Ili tushinde lazima tukajiandikishe. Naomba nitoe taarifa kwamba uchaguzi huu wapiga kura wake wataandikishwa katika daftari la wakazi. Daftari la wakazi katika kila kijiji. Wapo watu wana vitambulisho vya kupigia kura. Unaweza ukajisahau ukasema wewe ni mpiga kura, kitambulisho ulicho nacho ni cha uchaguzi wa mwakani. Kwa hiyo ili upige kura kuwachagua hawa wenye viti wa vitongoji, vijiji na mitaa, unatakiwa ukajiandikishe katika daftari katika kijiji chako, katika mtaa wako. Na zoezi hili litaanza tarehe 11 mwezi wa 10 mpaka tarehe 20. Narudia, zoezi litaanza tarehe 11 mwezi wa 10 mpaka tarehe 20 mwezi wa 10. Katika siku hizo 10, watani zangu, kuna siku ya kwenda mnadani, kuna siku ya kwenda shamba, kuna siku ya kwenda hapa. Tenga siku hii, nenda kajiandikishe ili tuwe na uhakika ya kutupigia kura Chama cha Mapinduzi. Nyie mnajua sasa hivi hamasa ya wenzetu hata kuja kuwakumbusha kwamba kuna uchaguzi ni ndogo sana. Unajua ni kwa nini? Ni kwa nini? Nyie si mna mzee Slaa hapa? Hawezi kuja kuhamasisha kwa sababu Chadema imepoteza mwelekeo. Sasa hivi kuna Chadema mbili, kuna Chadema Mbowe na Chadema Lissu. Kwa hiyo CCM inatumia nafasi hii katika ule msemo, adui yako mwombee njaa. Wakati Chadema kumegawanyika, kuna malumbano, kuna mgogoro, sisi tunahitaji ushindi wa kishindo. Mimi nilishangaa, Mzee Slaa ni mzee ninayemheshimu sana, amekiasisi chama hiki, lakini hakuwahi kutoka hadharani kumrekebisha Mbowe alipotamka maneno yafuatayo. Haya maneno si yangu, ni ya mwenyekiti wa Chadema Freeman Aikaeli Mbowe. Alisema, namnukuu, ukitaka kuchagua chama cha mafisadi wala rushwa, wezi wa kura, chagua Chadema. Hajawahi kuikanusha mahali popote. Sasa sielewi alilewa, alifanya nini? Narudia, alitamka. Kwa nini hamkusikia? Kwamba ukitaka chama cha mafisadi wala rushwa, wezi wa kura, chagua Chadema. Sasa mimi nikasema huyu kashamaliza kazi. Na bahati nzuri Lissu akaongezea, chama hiki kimejaa rushwa, chama hiki kimekosa misingi, tena mimi Chadema sio mama yangu. Nikasema shughuli imeisha. Na nyie mnajua hata ungekuwa na mke wako ndani akianza kusema mimi nina kwetu, ujue ndoa inaisha. Akianza kusema tu kwamba na mimi nina kwetu, sikufukuzwa, ujue ndoa. Hayo ndo maneno ya Lissu.
Chadema sio mama yangu ni sawa na maneno ya mke anayesema na mimi nina kwetu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.